Mchezo wa riadha ndio umetoa wawakilishi wengi kwenda kwenye Olympic. Hii ina maana gani kwenye riadha?
Mara nyingi miaka yote katika michezo tunayoenda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, tunapokwenda kwenye mashindano ya Olimpiki na mashindano mengine yanaitwa Afrika, mara nyingi riadha imebeba sana mchezo, inafuatia boxing. Na hii ndio inaonyesha, wazungu wanasema indication, kwamba taifa letu kitu gani tuangalie riadha. Ukiangalia mwaka 80 tulipokwenda Olimpiki ya zaidi ya wachezaji 40, riadha ndio ilikuongoza kwa idadi katika timu ya umoja umoja, wacha ile ya hockey. Mwaka huu ndio tumepeleka inaitwa field hockey, ndio ilikuwa na timu kama timu, lakini ilikuwa na idadi kubwa ni riadha. Kwa hiyo ndi mimi nasema tu, alafu jue kwamba riadha ndio mchezo unaobeba mchezo yote, kwa sababu hamna mchezo wote ambao utachezwa bila mtu kufanya mazoezi au kukimbia, labda mingine tu ile ya labda 6 kwa 6, unaona, lakini mchezo yote lazima ufanye mazoezi, ukimbie. Ndio maana ndio unaona wachezaji wetu wanakuwa wazuri katika kila watu awe mpira, lakini awe amefanya mazoezi au kukimbia vizuri sana. Kwa hiyo mimi na leo kama timu tuliyoaga kama ilivyo utamaduni wa Tanzania, tumeaga wachezaji, tumewapa baraka wawakilishi watu milioni 600. Wakati huo sisi tuliwakilisha milioni karibu 48 ya Watanzania. Nilijisikia vizuri wakati nasimama kwenye ile podium, wanaitwa podium ile ya kupewa zawadi, ile nikawa napata medali yangu. Ukweli nilikuwa nafikiria Watanzania kwamba 48 wote wananiangalia na kwamba nimewakilisha, nimepata medali. Kwa hiyo nina hakika na hawa watakaomaliza wasimame watuwakilishe watu milioni 60. Hiyo ndio kitu kikubwa. Napenda pongeza TV Star kwa kutupa michezo, kutawanya michezo, kuweza kuwaonyesha watu kwamba umuhimu gani wa michezo katika taifa hili.
Mchezo wa riadha unarudi kwenye ile piki yake ambayo ilikuwepo. Unahisi hizi uwepo hizi mbio za barabarani, sijui NBC Marathon, unarudisha uelewa kwa watu?
Inarudisha, mimi nasema hii mabarabara inaweka vijana watu katika afya, wafanye mazoezi kia afya. Nimekuwa na mwitikio mkubwa sana, nimeenda kushiriki mashindano mbali kuangalia, nimeona ushiriki wa watu wengi sana kuja. Kwa hiyo ushiriki wao ina maana wanajiandaa kufanya mazoezi kabla ya kuja kwenye mashindano. Lakini katika performance ka international ya ngazi ya kimataifa bado, kwa sababu hizi mbio zinachezwa, lakini hazitoi msingi wa wachezaji wale chipukizi. Kwa hiyo mimi nashauri kwa kutumia chombo mahususi hiki kwamba wanapoandaa mashindano haya ya barabarani, tuandae na mbio fupi fupi kwa watoto wadogo wadogo. Waanze kwa mfano siku moja wanacheza uwanjani, wakimaliza ndio inazalisha tena kesho yake mbio za barabarani. Ndio tutazalisha wachezaji wengi sana. Kwa mfano Tulia Marathon ina siku ya kwanza wanacheza mbio za uwanjani. Unaona, wakishamaliza kesho yake ndio inakimbiwa marathon. Kwa mimi ningeomba sana sana, njia pekee yake ya kuzalisha watoto hawa ni njia ya kuendesha mchezo ya uwanjani pamoja na miundombinu. Sasa hivi taifa letu hatuna. Enzi tulikuwa na miundombinu ya ajabu. Watu wasidhani kwamba kujengewa uwanja mkubwa kama tulionao hapa utakaojengwa Dodoma, ndio zamani tulikuwa na viwanja vya kawaida lakini vinatunzwa vizuri sana. Kila shule, kila mkoa, kila wilaya, lakini sasa hivi hamna vitu kama hivyo. Unaona? Ninaomba sana hivi viwanja vitakavyojengewa viweko vile vidogo vya kuzalisha wachezaji ili kushiriki kwenye mazoezi, viwanja vikubwa vile vya kufanyia majaribio. Kama unataka kufikia ngazi fulani ya kimataifa, tunakuja uwanja wa Uhuru. Ngazi fulani tunaenda uwanja ambao unajengwa Arusha. Ngazi fulani uwanja utakaojengwa Dodoma. Unaona? Hivyo ndio peke yake. Usitegemee kwamba uwanja kama huu utazalisha mchezaji wa kufikia kiwango. Hapana, inayozalisha ni viwanja hivi vidogo vidogo vilioko pembeni kama ilivyokuwa zamani wakina Nyambua shuleni viko viwanja, unaenda vyuo vya walimu kuna viwanja, ukienda mashirika yana viwanja. Sasa ilikuwa ni kitu kizuri sana. Wilaya zote zilikuwa na viwanja vizuri sana. You know, mikoa yote ilikuwa na viwanja vizuri sana kwa upande wa track. Lakini sasa hivi nimeona, silalamiki kwamba imebakia kwenye upande wa mpira, lakini mpira una viwanja vizuri kuliko riadha. Mimi naona nawiwa kama kidogo na kawivu kama maendeleo, sio kawivu ka chuki. Unaona, tupewe na sisi viwanja vya namna hiyo.
Tumalizie na hili, unamzungumziaje mwanariadha Simbu?
Simbu sio peke yake, kuna Gewai, kuna Simbu, Kuna hao binti wawili hawa, kwa hiyo tunawategemea wakubwa sana. Tumuombee, tuwaombee wote watakaofanya vizuri. Siwezi kuongelea kwa sababu kocha atakuwa amewepa hii wanaita tactics au plan. Ningekuwa mimi tulivyokuwa tunacheza na Bai, hawa watu wangekaa pamoja, wanakimbia, wanafikiria kwamba tunataka medali, wote kwa pamoja wataleta medali. Wenyewe wafike tu mbio ikianza, asema wanakumbuka wanavyokwendaga mazoezi kwa pamoja, wanatulia, watafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.